Shukuru sana waandishi wa habari, nyie ni wadau wakubwa wa Serengeti kwa sababu mmekuwa mnafuatilia kwa karibu sana kuhusu yanayotokea huko Gabon, na niombe radhi pia kwa Watanzania kwamba jana tulitakiwa kweli hata tuwasikie TBC wakitangaza kutokea Gabon, lakini naelewa ni tatizo la mawasiliano, tulichelewa kuingia pale, hasa TFF nafikiri ilichelewa kuingia pale na CAF hawezi ndani ya masaa tu wakaallocate mahali pa kutangazia. Kwa hiyo tarehe 18 Watanzania tutakuwa tuna nafasi bora zaidi kuweza kupata na sisi mawasiliano moja kwa moja, na nadhani itakuwa vizuri zaidi, maana wakati huo pia tutakuwa tunafunga na magoli mengi kidogo. Tutakuwa tunayaona kabisa tukitumbukiza magoli mazito pale, maana timu yetu kwa kweli ni timu ambayo imetupa hamasa kubwa Tanzania na tuna imani nayo. Basi bila kuchelewesha, naomba sasa tupate hiyo michango, na kama nilivyoahidi wa Tanzania nitaanza kuitoa hiyo michango wiki hii magazetini. Nafikiri wiki mwishoni mwa wiki, kuelezea kila mtu ametoa ngapi, ameahidi ngapi, tumepata kiasi gani kiko benki. Nawashukuruni sana kwa niaba ya MultiChoice. Asante sana. Asante na mwenyekiti na wewe kwa kuweza kushuhudia. Asante sana mkurugenzi.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana wewe.
Asante. Thank you very much.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Tutapokea
Waandishi wa habari hao
wa pili kutoka kwa nyie wenyewe wenzetu waandishi wa habari kwa kupitia mwenyekiti wa chama chenu Misa
na chama chao ni saa 5.
Tan, na wenyewe watatangaza, mwenyekiti atatangaza wanachangia kiasi gani.
Yeah.
Asante. Mheshimiwa Waziri, ulipokuja Mwanza kwa ajili ya maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari, ulituomba tukuunge mkono katika kuichangia Serengeti Boys. Na sisi kama waandishi wa habari tuliona ni wajibu wetu wa msingi kabisa kufanya hivyo. Mbali na kutumia kalamu zetu, tuna wajibu pia wa kutoa kile tulicho nacho. Kwa hiyo katika wale wadau waliohudhuria na vipeperushi hivi ulikuwa umetupa, tumevitumia pia kuandika majina ya wadau pale waliochangia, lakini pia kulikuwa na kamati ya maandalizi ya ile shughuli pale.
Ndio.
MISA sisi ndio ilikuwa ni taasisi inayoongoza kuhakikisha ile shughuli inatekelezwa, lakini tulishirikiana na taasisi nyingine zaidi ya 12 za kihabari. Kwa hiyo hawa ni wadau ambao wamechanga, walikuwepo siku ile pale, ni waandishi wa habari na wadau wa habari kwa ujumla.
Aha.
Kwa hiyo fedha nyingine imejaziwa na kamati, tunatoa kiasi cha shilingi milioni 1.
Nashukuru sana.
Hawa wadau wametupa shilingi milioni 290,000 hawa mmoja mmoja.
290,000.
Lakini kamati ya maandalizi ya shughuli ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani kwa Tanzania imejazia
Tunashukuru sana. Hakikisha kwamba risiti anapelekewa mwenyekiti wa MISA Tan.
Mheshimiwa anapewa sasa hivi.
Anapewa sasa hivi. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Na majina haya yote yatoke kwenye gazeti.
Mheshimiwa, yahifadhi yatoka kwenye gazeti. Sawa. Sawa.
Lakini kama unavyoona hapa hajaandikwa sasa MISA Tan yenyewe.
MISA tani
Ya, sorry. Ambao ni MISA Tan.
710,000.
Yote yatoke kwa pamoja.
Kwenye gazeti. Sawa. Nashukuru.
Asante sana. Nashukuru.
Asante. Mheshimiwa Waziri, pia kati ya Watanzania ambao waliahidi kutoa michango yao ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Sasa hii bahasha mwanamichezo mwenzetu Mheshimiwa, bahasha sijaifungua, sijui ni kiasi gani, lakini aliahidi milioni 1.
Mwana michezo huyo.
Naomba nikukabidhi kwa niaba yake Mheshimiwa Waziri.
Kwa sababu imetoka kwa mwanariadha na kiongozi wa TAKUKURU, haitapungua wala tazidi milioni 1. Naamini. Asante sana. Asante sana.
Naomba uifungue Mheshimiwa Waziri, uhakikishe kama iko.
Naomba tuniweke tu kwa imani kubwa tulionayo. Asante sana. Nashukuru sana. Asante. Asante sana.
Basi nafikiri hawa ndio ambao walikuwa wamejitokeza kwa mchana wa leo. Tunashukuru kwamba jumla hizi ni karibuni milioni 12 sasa ambayo tumepokea kwa mchana huu, kwa sababu najua Tanzania bado wanaendelea kuchangia.
Sawa.
Tunawatia moyo waendelee kufanya hivyo kwa sababu safari ya vijana wetu bado ni ndefu. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru. Asante sana jamani.
Dar es
Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane, tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo. Wapenda habari za udaku kuliko kazi, wapo. Eti kuna wasanii wanarogana, wapo. Sijasikia mnasema, wapo.